Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Watu inahitajika muishi wawili na ufunge ndoa. Na mara nyingi sasa kama dini ya Kiislamu ndoa wake wanne, mtu unaoa wanne unaoa unaruhusiwa. Alafu katika ndoa ya watu wanne unaruhusiwa, hata kama mwingine anaweza akawa na maisha yake hajapanga mimi nioe wanne, akawa anaoa mmoja, lakini baadaye ndoa ika. Uzuri wa Islamu haina kero zaidi, sio kama ile ndoa ya Kikristo ambayo inasema kwamba ukishaoa umeoa. Bakufa Muislamu ukioa mkikosana basi unaandika talaka, mtu anarudi nyumbani kwake, unakaa mwenyewe. Sasa nimeamua nioe, unaoa. Sasa kama yeye anaoa Zuchu ni haina tatizo, ni maamuzi yake, kwa sababu yeye mwenyewe anajua alivyo na jinsi wanakubaliana. Sisi kazi yetu ni kuunga mkono. Tutakuwa na swali lingine zaidi, tutawapinga. Tukiwapinga tunaonekana si ndo wale wale wanaonekana wabaya. Kwanza upinge kwa sababu kwa kitu gani? Sisi tunaunga mkono ndo wawe salama, wafunge ndoa, sisi tunashukuru Mungu, wache waoane.
Kazi ya wazee ni kuunga mkono watoto wanapooana.
Basi ndo hicho hicho, hakuna kitu kingine cha kupinga. Kwa sababu unapopinga unatengenezea ndoa mkosi. Wao wenyewe wamekubali kuoana, wache waoane. Na maamuzi yao wataamua wao wenyewe, wanaamua kuishi na kutafuta. Sisi tunachoombea Mwenyezi Mungu, wanaoana, Mungu asaidie wapate familia, watunze familia bora, waendelee kuishi. Kwa sababu hiyo ndio mifumo ya mwanadamu na mifumo ya Mwenyezi Mungu. Watu wanataka ukishaoa upate familia, muendelee kuishi. Hicho ndio cha msingi. Kwa hilo mimi namuunga mkono bila tatizo aina yote.
Namuunga mkono asilimia zote.
Zote 100% namuunga mkono kwa mfumo huo ndoa ameamua, na Mungu atatia baraka. Na mara nyingi ndoa za baraka ni zile zenye maelewano. Mnapokuwa na maelewano ndani mle, baraka zinaongezeka. Yana maana pepo zuri linahamia ndani mwenu. Lakini pale mtapokuwa maelewano hayapo, ina maana pepo chafu na pepo baya mnalikaribisha ndani mwenu. Ina maana hata riziki zitaanza kusumbua, migongano migongano. Sisi tunachombea waoane, ndoa yao ifanikiwe, waishi salama, watafute familia.
Diamond atadumu kweli kwa Zuchu?
Hayo ndio siwezi nikaelewa, kwa sababu vitu vingi Mwenyezi Mungu ndo ana asili yake. Mungu ndo ana asili yake, kwa sababu ukisema hawezi kudumu au anaweza kudumu ni kitu tofauti. Mwenyezi Mungu ndo ana asili yake ya Zuchu na Diamond, ndo ana asili zake, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anajua, kwa sababu sisi kama tunavyosema siku ya kufa uwezo kufahamu. Anaweza Diamond akampenda sana, naona mwanamke akampenda sana, lakini ya Mungu uwezo kujua. Lakini sisi tunaombea Mwenyezi Mungu awasaidie idumu, kwa sababu hata kama kuna makosa kwa Zuchu, kuna makosa kwa Diamond, lakini kuna kipindi mtu anakuwa mambo yale anaachana naye, anakuwa haya mambo tutafute maisha tuishi tu, kama nimetoka mbali nini nabaki tu hapa, tutafute maisha tuishi. Mtu anatulia. Mtu anatulia, utakuta Zuchu mwenyewe akatulia, Diamond mwenyewe akatulia, kwa sababu wao wenyewe wameamua wafunge ndoa, wanaoana, wanaishi vizuri na dua za watu za kuwaombea, watu wanaendelea kuishi. Wanaendelea kuishi kwa sababu hata sisi wenyewe tunaombea baraka waendelee kuishi. Kwa sababu unajua kisha kwa mwanamuziki na dada yule mwanamuziki unatakiwa moyo.
Kwa moyo sana.
Unatakiwa moyo, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond akikaa kwenye stage pale anatumbuiza, wamama wakitokea kidogo mtu dada utakuta kafunga mzigo, ana mzigo sio sawa sawa, anakwenda pale kumkumbatia. Natakiwa mama uwe na moyo. Na we baba anapokaa mama kwenye stage ile anapiga anaimba mziki, toka mtu na kashika 10,000 yake anaenda kumtunza mama pap kwenye uso pale, natakiwa nao uvumilivu. Sasa vitu hivi yani asili ya wivu, ukishakuwa kwenye mifumo hiyo ya nani ya sanaa, ina maana natakiwa mjitahidi sana. Na watu maarufu, unataka ndo watu maarufu yani wavumilie.
Unahitaji uvumilivu.
Natakiwa wawe wavumilivu.
Semaga siku zote ndoa za watu maarufu kudumu inakuaga ni ngumu.
Inakuwaga ni ngumu, ndio maana nasema natakiwa uvumilivu. Yaani ndoa yoyote ya watu maarufu kuchukua muda mrefu ni ngumu, lakini unatakiwa ni uvumilivu. Kama mwanaume akishakuwa na uvumilivu, mwanamke akishakuwa na uvumilivu, yani vitu vingine kama napuuzia puuzia hivi, maana vinakuwa na nguvu, havinakuwa kama havina nguvu, yani hata ukivipata ukiviona vinakuwa kama havina nguvu nguvu, na vipuuzia, unaona mimi ni mke wangu tu. Hilo swala naona ndio maana linafanisha Unaweza ukaishi kwa muda mrefu, na ndio maana watu wanasemaje, usione watu wameoana wamezeeka ukasema wale wanapendana. Sio wamependana, wale wamevumiliana.
Wamevumiliana.
Mpaka wamezeeka utakuta wamevumiliana.
Miba.
Mwanamke kavumilia miba, mwanaume kavumilia miba. Misukosuko inakuwepo. Hakuna ndoa ilokaa yani jumla tu ikakosa misukosuko.
Miaka yote.
Hakuna, mimi na imani hamna. Sijui kama zitakuwepo labda, lakini naona hizi ndoa za kwetu sisi hizi. Hizi mtu anaruhusiwa atembee barabarani, sijui hizi ni mitihani. Watu wanapita wanaangalia hivi. Mama umeng'aa. Inataka moyo sana, unaona? Kwa sababu mpaka unafanikisha watu mate yanawatoka wanaangalia, fulani yule, fulani yule. Sasa tayari vitu kama vile vinatengeneza ambaye vinavuta ambaye inakuwa hanasa. Utakuta mwingine naye ana mipesa yake anataka kuharibia tu. Sasa kama ulisikia kipindi kile cha miaka ya nyuma, mwanamuziki marehemu yule nani, huyu alikuwa wa Kenya yule, alikuwa huyu anamuita nani, mwanamke mmoja walionaga kwa mikataba, Tabu Ley na mwanamke wake yule. Tabu Ley na mwanamke wake alikuwa Mbilia Bel, si Mbilia Bel sikosei.
Yule Mbilia Bel.
Walifunga ndoa za mkataba. Ikafika yule mwanamke alienda Ufaransa, si kwenda Ufaransa, sikapata mwanaume mwingine mfanya biashara, si nini, ndoa imevunjika. Haya. Kama mkataba. Haya, ukisikia kina nani wamevumilia muda mrefu, miaka mingi walikuwa jela, kina nani hawa, huyu rais wa Afrika Kusini wa kwanza nani huyu Mandela, vumilia sana jela kule nini, mwanamke anakwenda jela anafanyeje? Lakini siku ya kutoka anapata urais, mwanaume anampa mpaka uwaziri, lakini mwanamke hajielewi, yuko anamfanya biashara, ndoa imevunjika. Basi watu maarufu wana mitihani sana, unaona? Watu maarufu wana mitihani. Sasa kudumu kwenye ndoa ina maana kwamba kuna watu wanawafuatilia.
Kudumu kwenye ndoa.
Watu wengi wanafuatilia, mtu mwingine ana miela yake anafuatilia. Sasa kufuatilia, na ufuatiliaji wake ni kubomoa tu, hakuna ufuatiliaji mwingine. Ufuatilia kubomoa, nitakuoa mimi, nitafanyeje na hivi.
Mbwembwe kibao.
Mwemwe kibao, hela nyingi atatumia, pesa nyingi atatumia. Japo hata kama una pesa lakini utakuta naye na vishawishi vingi ambavyo atavitumia kila design ya vishawishi ili afanikiwe kuharibu. Ndio maana nasema hata watu maarufu, wewe kama Mandela alikuwa hana hela.
Alikuwa nazo.
Lakini mpaka mwanamke akaamua wametengana. Queen Mandela ametengana, Queen Mandela kwa ajili na Mandela kwa ajili hela nazo. Na mtu ndo anapata urahisi. Mwanamke anampa waziri lakini haikusaidia. Mwanamke anatoka nje, anang'ang'ania nje huko huko, anang'ang'ania nje mpaka mwanaume akasema mimi basi, akaachana naye akaoa mwingine. Sasa watu maarufu ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Hata ndoa zao kudumu sana. Basi inakuwaga ni mitihani, ufuatiliaji. Ni ufuatiliaji. Na bila ungekuwa ukosa ufuatiliaji ungejitahidi, lakini ufuatiliaji unavyo, ila sisi tunachomwombea Mwenyezi Mungu amsaidie wavumiliane, kwa sababu ukosefu wa ufuatiliaji ni kuvumiliana. Mwanamke avumilie na mwanaume avumiliane. Wakishavumiliana wote basi inakuwa kidogo, afu wewe wakupuuzia puuzia wote, mwanamke awe apuuzie, mwanaume apuuzie. Maana kuna watu wanakuja, mtu anatoka nyumbani kwake kabisa kwa mkewe, anakuja kuletea habari za ajabu ajabu. Yeye kwake anakuletea ajabu, lakini ukiangalia kwake yeye saa nyingine kuna madosari kibao unayaona, lakini wewe usemi, ila yeye ndo anakuja kukuambia wewe. Ina maana yeye kama anakutengeneza, anakuja kukuharibia zo kutengeneza ndoa, hata kuambia uongo mwingi na hivi na hivi, yani lengo lake lote avuruge ndoa. Unaona? Basi wewe ukiwa ukimwambia sawa bwana nimekusikia. Sasa nashukuru bwana nimekusikia bwana. Haya bwana asante, yameisha. Alafu anakuta ufuatilii chochote. Anakuja mwingine nimekusikia bwana, sawa. Yameisha. Ufuatilii kitu. Basi baadaye anakuona yule mbona bwege yule, ukimwambia yule afeti lota yule mwache bwana, yule fala yule, tayari ndo nafuu yako wewe, ndo unaishi kwa muda mrefu na mwanamke.
Ona.
Hapo ndo unapona. Yaani ukiwa mpuuziaji. Chochote kile ukiwa mpuuziaji unapona. Kuna vingine ambavyo ndio, kuna vingine unatakiwa sio vya kupuuzia, lakini kuna vingine vipo vya kupuuzia. Hasa zaidi kwenye ndoa, vingi vinatakiwa uwe jitahidi wa kupuuzia. Uwe jitahidi wa kupuuzia kwa sababu wabaya wanakuwa ni wengi. Wale watu maarufu bwana, ukana nake ni kazi.
Mzee wangu, tumezungumza mambo mengi sana. Nashukuru sana kwa hekima yako mzee wangu, ambayo tumezungumza hapa vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, kuhusu mwanadada Zuchu, lakini pia tumezungumza mambo mengi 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 sana. Nashukuru sana mzee kwa heshima yako mzee wangu.
Asante, asante, nashukuru na nyie. Asanteni, kazi njema, Mungu awabariki.
Asante sana mzee.
Diamond ndoa yake imbariki, afunge ndoa vizuri, Mungu amsaidie, aishi salama, atengeneze familia, angalie familia yake. Basi.
Tunashukuru sana mzee Cavado.
Asante sana, nashukuru nawe pia.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.